Muislamu anauliza, nimekuwa naomba dalili ya kuitika salamu unaongeza wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Nakumbuka miaka ya nyuma uliwahi kuweka hizo hadithi kwenye page yako ya Facebook, ila nimetafutaga nikakosa. Nikaona ile ya kuharamisha kuvaa single ndani ya sala, niliwayaga kukuuliza tu. Sababu natoka kwenye darsa, Sheikh kaulizwa kuzidisha hivyo kwenye salam, kasema ni bid'a. Nahitaji nimpe hizo dalili, labda hazijamdhihirikia. Allah kuhifadhini. Amin, amin. Naam. Masala yako na khilafu, lakini mtu atakayetulia akafanya bahthi njema, hapana ya haraka na hapana kuigia na ushabiki, akarudi kwenye kawaida za hadithi, kama anazijua kawaida za hadithi, huenda anaweza akafichukiwa kama ni sunna. Mtu anapokusalimia uongeze, akikamilisha hasa akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unaweza akaongeza wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ukitaka unaweza kaongeza hata wa ridwanuhu kama kisi ulivyouliza. Bali Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari amesema imethibiti kwa masahaba zaidi ya hapo. Kaleta matamshi takriban, ameleta matamshi takriban matano ya kuzidisha salamu. Miongoni mwayo hayo uliotanguliza, na pako yangine wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wal ghadiyatu warraihatu, na pako yangine wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa tibu salawatihi. Unaweza kuongeza yote, mathalan ima uchague haya au uyakusanye yote kwa pamoja, yote nakubalika. Au unaweza ukakata pia. Hayo yote yamekubalika, yamethibiti. Tutoe sasa hoja na dalili kwa kifupi. Mtu atakayeingia kwenye anga zetu hapo ndo tutampa kwa urefu. Ama dalili ya kwanza ni hadithi mashuhur, hadithi ya Zaid bin Arqam, anasema kunna idha sallama alaina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qulna wa alayka assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitutolea salamu, tulikuwa tunamuitikia hivyo, tunaongeza maghfiratuhu. Kaandika al-Imam al-Bukhari kwenye At-Tarikh al-Kabir juzu ya kwanza karatasi ya 330. Na upokezi wa waliopokea hadithi wote wako vizuri, wako sawasawa na kubalika, isipokuwa mtu mmoja, naye ni Ibrahimu ibn Mukhtar Ar-Razi. Ulama wametofautiana kuhusu yeye, kuna wenye walimdhoofisha na kuna wenye walimsahihisha, mpaka Abu Hatim pamoja na kuwa ni mkaziaji katika mpaka kumpa mtu, kumsapoti mtu jasho na kutoka, yani mutashaddid katika tawthiq, katika kumkubali mtu. Sasa anapomkubali mtu manake anapenda kudhoofisha watu. Akimkubali mtu manake hiyo kauli inakuwa na nguvu. Anasema huyu jamaa ni salihul hadith. Mpaka Sheikh Al-Albani alipoona hii kauli akasema ma tashaddudihi al-ma'ruf fi at-tawthiq, pamoja na kuwa ni mkaziaji katika kumkubali mtu, anamkubali huyu. Akaendelea Sheikh Al-Albani akasema la siyama waqad wafaqahu ala dhalika Abu Daud, na sio peke yake, Hata Abu Daud alimuwafiq. Na ukichunguza maneno ya Ibn Shahin na Ibn Hibban utaona kama wako pamoja na hili jambo la kumkubali jamaa huyu. Ndio maana hii hadithi kwenye silsilati as-sahiha Sheikh Al-Albani akaisahihisha, kafanya sema wa hadha isnadun jayyid rijaluhu thiqat kulluhum min rijali at-tahdhib. Na hii hadithi wapokezi wake wanakubalika wote katika kitabu cha Tahdhibi wapo, kusudia Ibn Hajar al-Asqalani. Kisha kafanya zungumzia maneno kuhusu Ibrahim ibn Mukhtar Ar-Razi, na zipo athar zina support ya hadithi nyingi tu. Chukua hizi baadhi kwenye Adabu al-Mufrad ya Imam al-Bukhari kwenye karatasi ya 165 mpaka kuendelea mbele, kutoka kwa Zaid ibn Thabit sahabiyul jalil annahu kataba ila Muawiya, alimwandikia Muawiya akimjibu barua aliyomtumia, yani anamjibu Muawiya. Zaid ibn Thabit sahabiyul jalil anamjibu Muawiya sahaba mwema kwenye barua akamwambia, wassalamu alayka amira almu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Zaid bin Thabit sahabiyul jalil ndio anaongeza hivyo, ameandika Imam al-Bukhari kwenye al-Adab al-Mufrad. Na kwenye sehemu nyingine akasema watibu salawatihi, na utakaso wake mwema. Sheikh Al-Albani anasema isnaduhu sahih, pokezi yake ni sahihi. Pia ipo athari nyingine ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, isnad Amr bin Shu'aib an Salim Maula Ibn Umar qal kana Ibn Umar yazidu idha radda as-salam faataituhu marratan faqultu assalamu alaykum. Ibn Umar alikuwa ana tabia kuzidisha unapomtolea salamu. Siku moja nikaja nikamtolea salamu, nikamwambia assalamu alaykum, akaitika assalamu alaykum wa rahmatullah. Thumma ataituhu fazidtu wa barakatuhu fazada wazada au faradda wazada wa tibu salawatihi. Siku nyingine nikaja nikamtolea salamu kamili, nikamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi, assalamu alaykum wa rahmatullah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeye akanitikia akajibu wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa tibu salawatihi. Sheikh Al-Albani anasema wa rijaluhu thiqat ma'rufun ghairu Salim hadha. Hii hadithi wapokezi wake ni wanakubalika, wanajulikana, isipokuwa Salim. Kuna ambaye ni Salim ameitwa Maula Ibn Umar, kama jinsi ilivyo kwenye Adab al-Mufrad na kwenye Fathul Bari Ibn Hajar ameandika hivyo hivyo, lakini inavyoonekana anaweza kuwa ni Maula Abdullah ibn Amr, sahabiyul jalil mwingine. Huu jamaa inavyodhihirika ni majhul, lakini mtu akiwa majhul katika elimu ya hadithi inakuwa ni udhaifu mdogo. Pakija upokezi ambao umetangulia kama wa Muawiya na hadithi ambayo tumetanguliza zinakuwa tatu, zinapeana nguvu. Haya ni mapokezi kwa kifupi ambayo yanapeana nguvu, yanaonyesha kwamba hizi hadithi ni sahihi, na ndio maana hata Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari amenukuu kwa Ibn Daqiq al-Eid, huyu ni mmoja katika ulama wakubwa, anasema Allah anasema fahayu bi ahsana minha, akiotoleeni mtu salamu muitikieni zaidi vizuri kuliko alivyokutoleeni. Ibn Daqiq al-Eid anasema inachukuliwa kwa hili aljawazu fi ziyada ala albaraka idha intaha ilaiha almubtadi, yani inajuzu mtu kuzidisha, mtu anapokutolea assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, inajuzu uzidishe. Na Ibn Hajar kwenye Fathul Bari kwenye kitabu Al-Istidhan ni mlango wa kwanza, chapa yangu hapa ni Daru Taiba, Juzu ya 14 karatasi ya 133 mpaka 134, baada ya kunukuu hadithi nyingi katika huu mlango kuhusu kuzidisha kwenye salamu, akafika nasema wa hadhihi alahadithu dhaifa idha ndammat qawiya majtamaat alayhi min mashru'iyyati ziyada ala wa barakatihi. Hizi hadithi dhaifu zinapokusanywa zinafikia kuwa na nguvu ya kuonyesha kwamba ni katika sheria mtu kuzidisha salamu zaidi akitolewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, kuzidisha. Inavyoonekana, wallahu aalam, ni kwamba ikiwa kama mtu atapunguza usizidishe. Mathalan, mtu akikutolea assalamu alaikum, usimuitikie wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuhu wa maghfiratuhu, ni mpaka akikamilisha kaishia barakatuhu ndio wewe uzidishe. Hili jambo linajulikana sana kwa masalafu salih, mpaka Sheikh Al-Albani kwenye silsila al-hadith ad-dhaifa kwenye hadithi au kwenye karatasi ya 724 juzuu ya 11 anasema thabata an Ibn Umar wa ghairihi min as-salaf ma yukhalif hadha al-hadith ad-dha'if, imethibiti kutoka kwa Ibn Umar na wengine katika masalaf kukhalifu hadithi dhaifu iliyopinga hizi hadithi za kuzidisha. Pako hadithi zinazoonyesha kupinga hii hadithi. Huenda huyo mtu alikwambia kama ni bid'a ndo amezishikilia. Aya tumbainishie kidogo. Tuko na athar, wala sio hadithi, athar tatu zile nimekusanya hapa mbele ya macho yangu zinakataza kuzidisha. Athari ya kwanza, Muhammad bin Amr bin Ata anasema tulikuwa tumekaa na Ibn Abbas, akaja mtu kutoka Yaman akatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, thumma zada shay'an ma'a dhalika aidan, akazidisha katika salamu yake hiyo. Baada maneno kadhaa, Ibn Abbas akasema inna salama intaha ila baraka, salamu ukiitoa ishia kwenye baraka, usizidishi. Hii athar ni sahiha, lakini hii athar iko nazungumzia kwa mtu mwenye kutoa asiwe nazidisha. Mtu mwenye kutoa asizidishi. Kaiandika Imamu Malik kwenye Muwatta juzu ya 3 karatasi ya 132. Na athari ya pili ya Ibn Umar, anna rajulan sallama ala Abdillah bin Umar faqala assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu wal ghadiyat war raihat, faqala lahu Abdullah bin Umar wa alayka anifan kaannahu kariha dhalik. Huyu jamaa alimtolea salamu akazidisha, Ibn Umar hakumchangamkia, akaambia tu wa alayka, kana kwamba anamkaripia. Wa isnaduhu munqati, lakini upokezi wa hii si sahihi, lakini inaweza kapeana nguvu na iliyotangulia. Na pako nyingine min tariqi Abdullah ibn Babi qala jaa rajulun ila ibn Umar faqala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, faqala hasbuka ila wa barakatihi, intaha ila wa barakatihi. Ibn Umar akamwambia hapana, tosheka na wa barakatihi, usizidishi. Na upokezi mwingine wa Umar bin Khattab kamwambia hivyo hivyo mtu alipomtolea salamu akataka kuzidisha, akamwambia intaha salamu ila wa barakatihi wa rijaluhu thiqat kama qala al-Hafidh fi al-Fath. Akamkataza akamwambia usizidishi, ishia kwenye barakatuhu. Ibn Hajar al-Asqalani amesapoti hiyo riwaya kwenye Fathul Bari. Kwa hiyo pako tofauti ya mwenye kutoa na mwenye kuitika. Mwenye kutoa haruhusiwi kuzidisha, lakini mwenye kuitika anaruhusiwa kuzidisha, hasa ikiwa mwenye kutoa amekamilisha. Ndio maana Sheikh Al-Albani akasema kwenye Ad-Dhaifa karatasi ya 724 juzu ya 11, anna al-hadith fi raddi salam wal atharu fi ilqaihi, anna al-haditha fi raddi salam wal athara fi ilqaihi. Wako tofauti, hadithi imekuja kuzungumzia kuhusu kuitika salamu Na hizi athari zilizokuja kukataza, unaona hizi athari au dalili zimekataza, hakuna hata moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwa maswahaba. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wanafahamu kwamba ukitoa salamu usizidishe, lakini ukiitika unaweza kuzidisha. Na ndio maana ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeitanguliza. Maswahaba ndio kisi walikuwa wanamuitikia Mtume, hawakaripii, ikaonekana kama inajuzu kuzidisha unapoitika. Sasa tatizo pelipo, kuna baadhi ya watu wametashaddad kwenye ilmu ya hadith, waka enjoy kudhoofisha hadithi nyingi sana, hasa wakakhalifu ule msingi ambao wamekubaliana ulama wa hadithi qatibatan qadiman wa haditha, kuanzia zamani mpaka leo, kwamba hadithi ikiwa na njia nyingi inakuwa ni sahihi, hasa zile njia nyingi zikiwa zina udhaifu mkali. Hii ni ijmaa. Baadhi ya watu wakasema hiyo ni njia ya ulama wa leo, lakini wa zamani hawakuwa hivyo. Wakawa wamekosea makosa makubwa kweli, wakawa wamefanya tasarrua haraka. Tena ni watu nadhrun yasir, wanasabilika kwa vidole, ambao ni vijana vijana wamechelewa hivi, baadhi yao wameweza kuwa wazee, lakini ukitizama binisbati ulama alhadith fi hadha alasr ni wa vijana vijana. Tunawajua ulama wetu wakubwa katika huu wakati wetu wa hadithi, wakina Sheikh Al-Albani na wengineo, wanatia dosari vijana ambao walileta njia kukadhia na kuharakia kuacha hadithi nyingi na kuenda kinyume na msingi usemao hadithi zikiwa zina udhaifu mdogo, zikiwa njia nyingi zinakuwa ni sahihi. Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa amethibitisha hili kama ni ijmaa. Sheikh, namsikia mtu anathubutu kusema kwamba sio ijmaa. Subhanallah. Msikie Ibn Taymiyyah anasema, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwenye Majmuu al-Fatawa karatasi 25 mpaka 26 kwenye mujalada wa 18. وقد يكون الرجل عندهم ضعيفا لكثرة الغلط في حديثه، ويكون الغالب عليه الصحة، فيروون حديثه لأجل الاعتبار به والاعتضاد به، فإن تعدد الطرق وكثرتها يقوي بعضها بعضا. Mtu anaweza kuwa ana makosa makosa mengi katika elimu ya hadithi, lakini hadithi zake nyingi ni sahihi. Ulama wa hadithi wakawa wamepokea hadithi zake kwa sababu zipeane nguvu, kwa sababu njia zikiwa nyingi za hadithi zinapeana nguvu, hatta qad yahsul alilm biha, mpaka watu wanakuwa wanapata elimu kwayo au kwa hizo njia kama hiyo imethibiti. Sheikh Al-Albani kwenye Ar-Radd al-Mufhim karatasi ya 89 anasema fa inna taqwiyat al-hadith bikathrati at-turuq bishartin alla yashtadda ضعفها أمر معروف وسبيل مطروق عند علماء الحديث لا حاجة للاستدلال له. Hadithi kupeana njia kupeana nguvu kwa njia zake nyingi, kwa sharti zile njia zisiwe na udhaifu mkali na mzito, ni jambo linajulikana, ni njia inapitika kwa ulama wa hadithi tena wote, haina haja ya kutafuta dalili kwa hilo. Sasa min ajabil ujab, katika maajabu ambayo nimeona kwa leo, kitabu kizima kinaandikwa kwa kupinga hili jambo ambalo ulama wamekubaliana kwalo. Asha mwenye kitabu anadai kwamba hii njia hii ya hadithi kupeana nguvu ni njia mutaakhirin ya ulama wa hadithi waliochelewa. Anakusudia waliochelewa eti wakina Ibn Taymiyyah, wakina Dhahabi, wakina Ibn Hajar, mururan kuja kupita huku wakina Suyuti, anaanguka mpaka wakina Al-Albani anakuambia hao wote wanamkhalifu Bukhari, wanamkhalifu Ahmad bin Hanbal, wanamkhalifu Ali bin Madini, wanamkhalifu Yahya bin Ma'ini, wanamkhalifu Ibn Adi, wanamkhalifu Abu Hatim Ar-Razi. Kadhibun waftira, uongo tu mtupu Sheikh, uongo. Hadahumullah, Allah waongoze watu kama hawa. Wameleta shaghab, fujo katika ulimwengu. Subhanallah. Khitaman, mwisho mwambie tu jamaa atazame kitabu cha Ibn Hajar Fathul Bari kwenye kitabu Al-Istidhan, mlango wa kwanza, ataona kwa urefu nimesema na wengine nimeacha. Na hata akitazama kitabu cha Sheikh Albani Ad-Dhaifa, silsilatu al-ahadithi ad-dhaifa, atayaona haya. Atazame kwenye hadithi ya 5433 atayaona haya. Wallahu a'lam.